Dance la Bongo Nouvelle Griffe. Najua huamini unachokiona wala huamini unachokisikia kwa sababu hujazoea mambo mazuri. Utayatoa wapi? Leo ndo hapa hapa TBC2 kijanja zaidi tunakuletea burudani ya muziki wa dance kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Tunaita Dance la Bongo. Dance la Bongo Nouvelle Griffe mpya kabisa 2021 kwa sababu yako wewe mdau au mpenzi wa muziki wa dance. Tunazungumzia muziki wa dance ambavyo vile unatakiwa kuwa, muziki wa dance la kisasa kabisa, muziki wa kileo. Nikikwambia burudani ya muziki wa dance inapatikana hapa na sisi ndio TBC2. Mimi binafsi naitwa Golden Journalist Solo Sankara, mwana moke na bangenge na yeye, kukualika tu jisikie uko nyumbani kwa sababu utapata yale yote yanayohusiana na muziki wa dansi, ziwe story, mbwembwe, shows na mambo yale yote yanayohusiana na huu muziki. Ujue muziki huu ushaenda mbali sasa, tunaona huu muziki wetu uko kimataifa. Kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvijua. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua wewe mdau wa muziki huu wa dansi ni kwamba kwa nini bendi nyingi zimeshindwa kuzalisha vipaji vipya? Narudia tena swali. Kwa nini bendi nyingi zimeshindwa kuzalisha vipaji vipya? Marejenti mtakuwa mnanielewa kwa nini sasa hatupati wale akina Nyoshi El Sadat wapya. Sasa leo tuna jibu lake na mambo mengine mengi sana, kwa sababu muziki hatujajifungia nyumbani Tanzania, tunapiga kote, tunapiga Tanzania, lakini pia tunapiga mpaka nje ya bara la Afrika ili kuhakikisha tunapata mayenu, kila kitu kinakuwa kimesimama. Nimekwambia naitwa Golden Journalist Solo Sankara. Ungana na mimi mwanzo mwisho. Nasema twende sawa kwa sababu burudani ndio siri ya mchezo. Tunaanza moja kwa moja na burudani. Unajua nimekuandalia nini leo? Kwanza tunakimbia kidogo kwa sababu ya kutengeneza mazingira mazuri ya kurudi na viral. Awe. Twende sasa. Oniva. E bwana, kama nakuona vile ulivyokuwa unacheza hayo mayenu ukiwa nyumbani kwa kuiangalia TV, nasema jiachie kwa sababu burudani isharejea tena. Burudani isharudi nyumbani tena kwa sababu hii ndio dance la Bongo Nouvelle Griffe, dance la kisasa kabisa, dance ambalo halina mawaa. Sasa tunakuja na zile story. Nikikwambia story za muziki wa dance, sisi tunakuletea story pure. Tunaanza na story ya kwanza. Story ya kwanza bwana, leo tunazungumza kuhusiana na maandalizi ya show kubwa kubwa ambazo zimeshawahi kufanyika. Tuliona moja kati ya show zenye matunda makubwa sana kufanyika Tanzania ni show ya Mopao Mokonzi. Papa huyu, Papa na Nike Olomide. Mwenyewe mzee Koffi Olomide, bosi ya Mboka, Mboka Mboka. Utajiuliza kwa nini namzungumzia sana, kwa sababu ni mmoja kati ya manguli wa muziki ambao wanafanya vizuri. Licha ya kufanya vizuri sio Kongo tu, hata nje ya mipaka ya Kongo huwa anafanya vizuri. Mwaka jana hapa, mwaka 2020 alimaliza kwa kishindo sana baada ya kufanya bonge la show hapa nyumbani Tanzania. Sasa maandalizi ya hizo show huwa zinakuwaje? Ndio maana sisi show kitanzania Tanzania kubwa ilikuwa ni yake Christian Bella Obama, King of the Best Melody, rais wa Malaika Music Band. Huyu bwana alifanya show kubwa ya kutimiza miaka yake 10. Ndio show ya mwisho ambayo ilikuwa ina kiingilio kikubwa na watu walijaa. Watu wakasema dance sasa limerejea. Tunazungumza mwaka 2020 mwanzoni Februari pale, Fally Ipupa, Faustin Ipupa Nsimba alifanya show kubwa sana Zeniti. Maana ujue kwa historia mtu wa mwisho kufanya show Zeniti alikuwa ni Ferre Gola Le Padre Shetwan. Ni mmoja kati ya wasanii wa Kongo ambao wanafanya vizuri na alikuwa ni mtu wa mwisho kufanya show kama miaka 10 iliyopita. Je, hawa watu huwa wanajiandaaje kwenye show? Sasa leo nataka nikuletee vipande kadhaa uone. E bwana, wanasema baada ya habari ni maelezo, baada ya stori nyingi sasa tunakupeleka sehemu ambayo mtaa uliko mtaa wa wasanii kule wanakopika vitu.
Pata pixi mobima moiba bolingo akota te. Toka yokodaki na santima bela vinanga.
Namakadi sekeretere bisa bolingo kutwakata ya bolingo te. Ye boto tizalaki mosala sozalaka na lile ye.
Awe.
Moninga pesaki yo bolingo mitive balongo nyonso lingi yoko bisinga lokola bavende konde make. Oyo yambo mosombi ya basomba efarme katandambo. Sima na yo soki zombi bakozala lelenge yo salima. Kano kozoma kokutanga ya Kongo. Yeah!
Awe.
We. Natikala izole na shangwe kodila.
Woo.
Mbabole baba na yanga sheli. Yokotisi mwasi mususu na shamangwana. Nazali samlalalala boni eh.
Toleo la zamani.
Nazali samlalala na kaniso mokimona gagagagaga. Niyanga na yo na bika bona te odwa. Mwana toshua na pasi eh.
Awe awe.
Mwana totulika na ordonnance. Yeah. Mwana toluka na nkoko. Lelo lingi yo boma ye ye.
Kopi ya Pepe Kale.
Lelo kobi yo posa yo sanga. Yoze makasa boya zenye mutamu mama.
Lela.
Awe journalist ya solo.
Daddy One Touch. Ampelele solo.
We Daddy One Touch.
Woo!
Pepe Kale wa zamani.
Twende.
Awe awe.
Lela lela KELLY HASO.
Natikala izole na shangwe kodila.
Awe.
Mbabole baba na yanga sheli.
Ndeko Nangai Gift Macha.
Yokotisi mwasi mususu na shamangwana. Nazali samlalalala boni ye eh. Nazali samlalala na kaniso mokimona gagagagaga. Niyanga na yo na bika bona te odwa. Mwana toshua na pasi ye.
KELLY HASO.
Mwana totulika na ordonnance. Mwana toluka na nkoko. Lelo lingi yo boma ye ye ye.
Ampelele solo volume.
Lelo kobi yo posa yo sanga. Lego. Analia mwana ye.
Woo!
Analia Kelly oh. Analia Haso oh. Analia ampelele solo oh oh. Mama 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 mama.
Doze.
Mama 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 nangai.
Woo!
Mama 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 mama.
Aya.
Mama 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 nangai. Analia Kelly oh.
We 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 we.
Analia Haso oh.
Na kati ya dance la bongo.
Wanalia TBC FM.
Woo!
Wanalia TBC2. Wanalia TBC 1.
Nikwambie tu kwamba siku zote sukari na chumvi vyote vina umuhimu wake, lakini vinatumika sehemu tofauti tofauti, na ili kitu kiwe sawa basi lazima kifanywe kisawasawa kweli kweli. Tunafurahia kazi nzuri kutoka kwa KELLY HASO kwa sababu kazi imefanya kazi. Ni moja kati ya wasanii wa muziki wa dansi ambao wamepikwa na kuandaliwa vizuri sana. Nikukaribishe bwana, karibu sana. Kama ulikuwa hujui tuko wapi na tuko na nani, tuko na kijana anaitwa KELLY HASO. Amepiga bonge la kopi hapo mwanzo kwanza, alafu akaingia na kipande chake yeye mwenyewe. Hii tu ni kuonyesha uwezo wa muziki wa dance. Tunazungumzia dance la bongo, dance kama lote. Mimi naitwa Golden kama kawa, journalist ya Solo Sankara. Nikualike tena kwenye sehemu yetu ya kupata burudani zaidi, maneno kidogo. Hapa tunazungumzia muziki wa dance, dance la Kitanzania. Leo nipo na KELLY HASO, nimemtambulisha hivyo, lakini nataka ye mwenyewe ajitambulishe, alafu mjue tuna packaging gani kwa ajili yenu nyinyi, kwa sababu package yote ambayo tumeandaa ni kwa ajili yenu nyinyi. Leo tuko indoor kidogo Enjoy mandhari mazuri. Tunasema muziki ni kama sebule nzuri ambayo imepambwa kwa furniture tamu, itakufanya uenjoy hata uweze kuwahi kurudi nyumbani. Wangapi wako wengi wanapenda kuwahi kurudi nyumbani kwa sababu ya kusikiliza muziki, na wengine pia wanatembea na muziki wao kwenye magari kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho ni chakula ya ubongo. KELLY HASO, mimi nataka ujitambulishe wewe mwenyewe.
Yes. Ya bwana, kwa jina naitwa KELLY HASO. Ya, ni mwanamuziki wa muziki wa dansi chipkizi anayechipkia. Ya.
KELLY HASO.
Ya.
Umejitambulisha, mimi nataka ungejitambulisha na ile voko yako nzuri ambayo wewe unaiadmire sana. Yaani kwamba ukipiga hiyo wago unaona ukumbi unainuka. Voko yako kidogo tu.
Labda niwakumbushe tu kidogo Watanzania ambao walikuwa wanaifuatilia Bogos Muzika, ile classic nyumba ya baba ya kutoka kwa The Showman El Sadat.
Ndio. Rais wa milele.
Ya. Binadamu ni sawa, alisema Mungu tupendane. Ukishapenda boga, penda na ua lake. Ya, hiyo ilikuwepo kwenye Mama wa Kambo.
Ulipiga hiyo kwenye Mama wa Kambo. Bwana, kwanza karibu sana, jisikie uko home kama hivi, tuko kama home kabisa.
Ya, ndani ya Bogos Muzika. Ya.
Sasa kitu kikubwa ambacho kimekufanya mpaka mimi nimekufuata ni kwamba la kwanza kutupa burudani.
Ya.
La pili ni kujua kwa sasa unapatikana wapi, kwa sababu moja kwa moja mara ya mwisho mimi nimekuona ukiwa na Bogos.
Yes. Ya, kwa sasa nafanya kama solo artist, unajua.
Ndio.
Ya, tunaamua kufanya kitu tofauti kwa sababu tunavyoona kwenye muziki wa dansi sasa hivi watu wamezoea kwamba dansi lazima iwe kwamba mtu akiimba dansi basi lazima awe kwenye bendi fulani, mwanamuziki wa bendi fulani. Imezoeleka hivyo kwa hapa Tanzania, ni mara nyingi imekuwa hivyo. Wakati zamani huko kwenye system za mababu zetu watu walikuwa wanaimba tu na majina yao, unajua kina Marijani Rajabu, umeona zamani huko tunavyozungumza zamani.
Kwa hiyo umeamua kutumia ile system ya kina Marijani Rajabu au ya kina Fally Ipupa live in Senegal, Koffi Olomide live wapi na Kapela.
Ya kwamba ya
Sasa mbona wenzio wale wanakuwa na wapigaji na nini, au kwako itakuwaje?
tunaanza mdogo mdogo. Kwanza tunafanya kazi ili mradi kazi Watanzania wazisikie, nyimbo ziende mjini, watu wa enjoy muziki mzuri. Baada ya hapo vitu vingine vitafuata. Hauwezekani msanii wa live ukakosa kuwa na bendi. Sawa.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Msanii wa live kweli huwezi kukosa bendi. Sasa nataka tuzungumze tu kwamba wewe uliingia Bogos.
Yeah.
Uliingia ingiaje Bogos? Kwa sababu Bogos najua yule mzee Nyoshi ni miaka 30 na kwenye game. Ni moja kati ya watu wanaojua muziki vizuri.
Yeah, long time. Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka wewe akasema KELLY HASO akae hapa?
Da, Bogos ilikuwa ni story ndefu sana. Ni story ndefu mno.
Au ndo mama bi mkubwa alikushika mkono mpaka Nyoshi, Nyoshi mwanangu?
Amna.
Au mjomba, au kuna ndugu yako kama kina Mpelele akasema bwana ngoja nikupeleke?
Amna. Bogos mimi nilienda kwa kitu ambacho Nyoshi alikiona ndani yangu. Umeona?
Ilikuwaje kuwaje? Mimi nataka mazingira, kwa sababu kuna watu wanatazama TV sasa hivi wanataka kujua na wao wanataka kuingia kwenye mabendi, wataingiaje? Kwa hiyo nataka kujua na wewe sasa uliingiaje?
Ya mara ya kwanza kabisa nakutana na Nyoshi ilikuwa ni New Msasani Club pale. Kipindi hiko FM alikuwa anafanya mazoezi na mtu alonipeleka pale alikuwa ni 33 ambaye mimi nilikuwa na connection naye kabla ya kwenda pale.
Namba mzee wa Rossignol.
Ya. Yeye ndo alinichukua akanipeleka kwa Nyoshi pale, na Nyoshi nikakutana naye akanisikiliza. Kwa sababu alienda akamwambia bwana kijana anaimba. Kipindi hiko nipo mdogo, yani nikizungumzia mdogo yani ndo kwanza nimetoka kuhitimu kidato cha 4, yani ni mdogo tu.
Ndio. Hata sasa hivi bado hata umri haujaenda.
Ya bado sana, bado ya.
Ndio. Yaani ilikuwaje kuwaje? Ulivyofika kwa unajua mwanamuziki hapimi kwa kucheza mpira wala kwa mapishi.
Ya ni kweli.
Ilifika pale maana itakuwa bwana tuimbie.
Ya.
Mimi najua sasa Peti imba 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 nisikie. Ehe, ikawaje?
Unajua kipindi hiko ukimsikia mtu kama Nyoshi, ilikuwa sio kitu kidogo yani kukutana na mtu kama Nyoshi El Sadat.
Kwanza unatetemeka kwa yani Legend.
Unajua legend kwenye muziki huu, sawa. Kwa hiyo nilipokutana naye kidogo pozi likapotea, afu unajua le unaimba yani kipindi hiko kiwango kipo kidogo zaidi kwa sababu kila siku tunakuwa.
Pozi likaisha kidogo.
Kwa mfano leo unaniona hapa, kesho huwezi kuniona tena hapa, nitakuwa kwenye stage nyingine.
Kesho nitakuona kule. Ndio.
Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa bado yani kuimba bado kabisa. Kwa hiyo kilichokuwa kinasikika ni kile kitu ambacho kilichokuwa ndani yangu, ambacho mtu mwenye wa muziki ndo anaelewa kwamba huyu kuna kitu fulani ana.
Mwenye sikio la muziki ndo atakisikia. Uliimba kitu gani siku hiyo?
Nilimwimbia nyimbo ya Fally Ipupa kidogo tu, ilikuwa kipande cha Asose.
Basi mimi naomba wapigaji wetu watulie kidogo, tupige kidogo hiyo mpaka na mimi basi fanya mimi ndo papa Nyoshi. Basi unaomba kazi. Ulionyesha njaa kwa kiwango gani?
Yeah.
Hebu tupigie kile kitu.
Asose na ngai tala nenge monoko eboyi lokuta me evule pa ya miso miso velo kula ya lobaka te akangisi te mai Ibi mobima koti na ngai na bili oyebi kata mbeto yazala nini.
Sasa Kelly Haso, ilikuwaje mpaka ukatoka Bogosi ukaamua kufanya mziki solo? Kulikuwa kuna maugomvi kidogo na vye.
Kuna no, hamna. Unajua siku zote ili ukitaka kukua utengeneze kitu chako na brand yako, itabidi uwe na system zako wewe mwenyewe binafsi, umeona?
Ndio.
Ya, kwa sababu sisi huu mziki ukiangalia kwenye hii miaka 10 sasa hivi, miaka 10, miaka 5 iliyopita, imekosa vijana wenye umri mdogo kama wangu kufanya, umeona?
Ndio kufanya.
Kila mtu anaogopa. Sasa anasema
Kila mtu anasema kwanza bora nikapige playback
alafu ukiangalia Bongo Flava ipo juu, ipo kibiashara, unakuta mtu anakimbia kufanya huku.
juu.
Umeona? Alafu kugumu, ukiangalia watu mavye wanapiga magitaa, ukiangalia
Afu huku wanaimba wenyewe.
watu kama kina Mpelele Solo, Daddy One Touch hapo ukisikiliza, yani unakaa na watu wazima, unajua watu ambao tayari muziki wanaojua.
Unasema da. Wanaujua mziki vizuri. Sawa sawa.
Kama huna kitu hawezi kukubali kufanya kazi na wewe. Umeona? Kwa hiyo vijana wengi wanakimbia. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini iwe tu kwa mfano labda Kelly Haso Bogoss Musica, sui fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu hata nikiangalia sasa hivi kuna mtu kama Melody Mbassa anajitegemea, kuna mtu kama Tilionea anajitegemea, sawa?
Ndio. Anajitegemea.
Na wao wanafanya muziki wa dance na wanafanya nyimbo ya kizazi kipya na wanafanikiwa.
Kwa hiyo na nyinyi mnataka mfanye movement ya kizazi kipi ambacho watu wanaenda solo na wanatoboa mjini.
Tunataka tushindane na hawa mabongo flava ambao wao wako solo, lakini wanatukimbiza huku kutokana na nini?
Wako solo.
Na kutengeneza brandi zao vizuri.
Tunavyozungumzia muziki una kazi mbili, sehemu ya kutoa elimu pamoja na kutoa burudani.
Yeah.
Wewe umeanza na elimu moja kwa moja, na wewe unahisi kwa nini sasa hivi tungo za kutoa elimu zimepungua sana ukilinganisha na zamani?
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi tungo nyingi zimekuwa za mapenzi zaidi kuzidi na tungo za kutoa elimu.
Watu wenyewe yani tuseme wanamuziki wa sasa hivi wengi wanaangalia biashara ambako ilipo, sawa.
Ndio.
Wanaangalia watu kichwa chao kimekaa kwenye mambo gani kwa sasa hivi, yani dunia ipo kwenye vitu gani, sawa.
Yeah.
Kwa ndio maana unakuta hata nyimbo nyingi ambazo zinaingia sokoni sasa hivi ni nyimbo ambazo zinakaa let's say labda miezi 3, 4, Big G ukitafuna kishalaza inapotea.
Wanasema ni Big G zina survive
Kwa hiyo kufanya kitu kama hiki kwanza uwe na moyo, yani ni kitu ambacho unajitolea kwa ajili ya jamii, kwamba mtu atakayeguswa anaondoka nacho.
Unajitolea kwa ajili ya jamii.
Kwa sababu wewe hufanyi muziki wa kusema leo upotee.
Ndio.
Sisi kwenye dance hatupo hivyo. Mara nyingi unakuta nyimbo zetu kuanzia tunaanza mpaka sasa hivi, nyimbo mpaka leo zinapigiwa kopi na watu, na watu wanaendelea kula maisha kwa ajili ya nyimbo zile zile.
Bado zinafanya vizuri. Safi sana.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tufanye kitu. Sio kwamba siimbi mapenzi, nyimbo za mapenzi zipo. Hata nyimbo yangu mpya nazungumzia mapenzi, lakini hata yale mapenzi tunazungumzia kwa upana ambao mapenzi yatakayodumu.
Ndio. Baadaye utatutambushia pia. Sio mapenzi haya tu yani Amina si nini kidogo.
Sio leo ya vijana ambao leo kwa yeye nimekukuta si nini hivyo, umeona?
Ni mapenzi fulani yenye mafunzo ndani yake.
Yeah. We
Awe.
rumba.
Awe.
Muziki mtamu.
Ampelele Solo.
Yeah.
Woo.
Motema izolela iskozuyo kanga mawananga tepi izolio mboka nini na tete bayo banga nakei Dar es Salaam kolela nangale pia motse mobu oyo zanga talibete kona kona ya Zanzibar, kona kona ya Zanzibar, alfajiri huwa nikitendawili, minafikiri pindi tukiwa wawili, tena nakiri inanitesa mwili, bora tuniache.
Awe. Woo.
Shaka puswae merodinanga, shaka sheswae, shaka puswae merodinanga, shaka sheswae, shaka puswae, shaka puswae.
Awe.
Awe.
Gift Donald.
Yee.
Mpiga picha wa ukwe.
Ampelele Solo.
Wapi Daddy One Touch?
Yee, muziki ya miziki.
Lela.
Ukweli lo inanisonona, hatena maututi sijapona, nami ni Mola taniona, hatapata japo kuniponya, kuniponya haso, ila tuchonema nikombe usiniseme vibaya, tena na kuombea ongezewa kwa Mola mwaya.
Haso.
Alfajiri huwa ni kitendawili, minafikiri pindi tukiwa wawili, tena nakili inanitesa mwili, bora tuniache.
Woo! Haso.
Shakashe swae merodinanga, shakapuswe, shakapuswe merodinanga, shakashe swae, shakapuswe,
Woo! Haso. Ampelele solo.
shakashe swae.
Daddy One Touch.
Twacheza rumba tena nyumbani TBC wani,
Woo! Woo!
twacheza rumba TBC tuna golden,
Rumba ya solo.
twacheza rumba Ampelele solo yupo lingoni, twacheza rumba Daddy One Touch nambali wani, twacheza rumba awe
Awe Gift Donald. Woo! Asante. Bwana, ni kitu kizuri sana ambacho mimi sikutegemea kama anaweza kukifanya, na watu wengi hawawezi kuamini haya mambo ya kushtukizana.
rumba ya Watanzania. Yeah.
Mimi mpaka nakwambia uimbe nyimbo nikajua labda utaniimbia kapela au itakuwaje. Hizi nyimbo huwa mnazifanyia mazoezi pia?
Unajua mwanamuziki siku zote lazima usikilize muziki.
Ah, maanake lazima uwe tayari muda wote.
Ya lazima uwe mtayari muda wote. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo wameimba watu ambao unajua kabisa nikiimba, yani unatengeneza kitu chako kupitia vitu vya watu wengine, kwa sababu kwenye muziki gitaa ni lile lile, kila kitu ni kile kile, hakuna kilichobadilika.
Ndio. Kwa hiyo unatengeneza kama melody fulani hivi.
Ya kwa hiyo utakapowasikiliza watu. Kwa hiyo mimi unaweza ukanikuta kwenye simu yangu na nyimbo za watu wengi tu.
Ndio.
Ya Wabongo Flava nao, sijui reggae wapo, singeli, mimi nasikiliza muziki wa aina yote, rumba, kila kitu.
Ndio. Ndio. E bwana,
Kwa hiyo muda mwingi huwa na deal na muziki sana.
ni jambo zuri, ni jambo zuri. Nikwambie tu hata unayetazama kwamba ukitaka kupata kitu kizuri lazima upende kufuatilia kitu ambacho unakifanya. Kama wewe ni fundi furniture basi tazama na wenzako wanatengenezaje. Lakini kama ni mwanamuziki, wewe lazima udili na muziki mzuri popote unapopatikana, ili mradi tu uwe ni muziki mzuri. Tumeona KELLY Haso tumemshtukiza kidogo, ametufanyia kitu cha hatari sana hapa, mpaka nikasema jamaa labda amefanya mazoezi muda mrefu sana. Nikwambie sisi interview yetu tunakushtukiza tu, kama una uwezo una uwezo tu. Ndio maana tunasema sisi hapa ni kazi, na kazi ikishafanya kazi lazima uenjoy hiyo kazi, kwa sababu lazima watu waipende kazi yako. Golden Journalist ya Solo, nikwambie hapa ndipo pale kwenye utamu wa muziki wa dance, muziki wa Kiafrika, na hii tunapiga muziki kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Na ukijipendekeza muziki wa nje ya bara la Afrika lakini wa Kiafrika, sisi ni kama nani tusiseme nao. Sisi tunapiga tu vile vile kuhakikisha tu kwamba unapata ladha iliyotimia, ladha iliyo kamili.
Usiulize kanataka ushalipata jibu. Jamani tamu yangu we tunda zabibu. Uzuri wa sura yako nashindwa hata kusema, na hilo jicho lako kabisa nguvu sina. Uzuri wa sura yako nashindwa hata kusema, na hilo jicho lako kabisa nguvu sina. Oh mama muwe, jamani mama damu we, napenda ukikata kidogo kidogo.
Aha.
Mapozi na maringo mikogo mikogo.
Mapozi na maringo kidogo.
Napenda ukikata kidogo kidogo.
Mapozi na maringo mikogo mikogo.
Wapi Gift Donald? Awe.
Nakei, nakei mama, nakei, nakei mama, nakei, nakei mama, nakei,
We. Gift Donald.
nakei, nakei mama, nakei, nakei mama, nakei, nakei mama, nakei, nakei mama, mama. Watoto wetu wawili kwa Mungu wanatuombea, kiapo chetu ni siri, mwingine hawezi jua. Tulipotoka ni mbali, Mungu anatuombea. Mapenzi kitendawili, mtego tushategua.
Awe.
Nishatangazania mama, mina weni wakufa na kuzikana. Minapenda, napenda sana lipsi zako, minapenda, napenda sana macho yako, minapenda, napenda sana vituko vyako, minapenda, napenda sana tabia yako mama muo.
Rumba.
Napenda ukikata kidogo kidogo,
We. Awe.
mapozi na maringo mikogo mikogo.
We.
Napenda ukikata kidogo kidogo.
Kelly Haso.
Yeah.
Mimi nataka Watanzania sasa wanaotutazama sasa hivi wajue unapatikana kama nani Instagram pamoja na Facebook, vile vile Twitter, vile vile YouTube, ya akaunti zako zote unapatikanaje?
Yeah. Ya Instagram napatikana kwa jina la Kelly Haso. Ukiandika hiyo Kelly Haso ni KELLY Haso ya Kiswahili, Haso ya HASO. Sawa.
Rudia tena mara ya mwisho, eh?
Haso, Kelly Haso. Ukiandika tu Kelly Haso 1 utaona pale akaunti yangu ipo fresh.
Hiyo ndio Instagram.
Hiyo Instagram. Ukienda Twitter pia ukiandika tu Kelly Haso pale utakuja, kwa sababu Kelly Haso nipo mimi mwenyewe tu.
Ndio. Facebook,
Ukitafuta utanipata. Facebook Kelly Haso pia. Ukienda YouTube Kelly Haso, ukiandika Kelly Haso tu imemalizika hapo, yani utaipata.
YouTube. Bwana, kupoteza ili tusipoteze nguvu na muda, nikwambie tu Kelly Haso ni mmoja tu na hawezi kupatikana mwingine kama yeye.
Utanipata. Yeah, ni Kelly Haso ni mmoja.
Kwa hiyo ukienda Instagram na Facebook kwanza unaweza ukamwandika Kelly Haso, lakini Instagram naongeza na 1 kwa sababu ni huyu mmoja tu.
Yeah. Haso, yeah. Ni mmoja tu.
Lakini pia Facebook vile vile anaitwa Kelly Haso. Ukimtafuta pia Twitter ni Kelly Haso. Bila shaka mimi nakuomba hutojutia, nenda kaangalie kule, kuna mambo mazuri sana Kelly Haso anayafanya.
Wow. Yeah.
Mpaka mimi nimemtafuta, nimeona kipaji cha kiwango cha juu mno, kipaji fulani ambacho kiko kina uniqueness, nimesema kina upekee. Sasa tunamaliza na kibao kimoja hichi, tutasimama kabisa. Mimi nimemwambia nitafutie mahadhi mazuri sana kutoka nchini Nigeria. Tukigonga hayo bila shaka na utaenjoy, kwa sababu hapa tunazungumzia muziki wa Kiafrika, na nafanya hivyo ili kukuonyesha kwamba muziki wa dance la kisasa unakuja kivingine tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unadhania kwamba muziki ni wa wazee. Angalia swag vijana ambavyo tunaweka, vijana ambavyo tupo ni tofauti na unavyofikiria. Sisi tunataka tukupe kitu kizuri, muziki mzuri unaimbwa hapa, muziki mzuri unapigwa hapa. Uende wapi sasa? Ulipofungulia au ulipowasha ndio hapo hapo. Hata kama uko kwa jirani, enjoy.
Adada.
Awe.
Have you seen my beautiful baby? Have you seen my tomato baby? Oh, hiele baby soft is a kurulitemba.
We
Ada, baby na sugar sugar yo.
Sankarabina,
Everybody the way. Woo. Utakene nopo. Ifini namaka. Beta sopo na moni kilamo. Adam one apeke mpeke yeah. Ada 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 yo. Hey. Muziki.
miziki ya wakubwa, Nigerian rumba.
Ouais.
Sikia hii KELLY HASO.
Ada no de la kada, da geta for everywhere. Ada no de la kada, da geta for panda. Baby na tomato, baby, too fresh like money wine. Ada welele, yo oh oh oh. Everybody the way.
Oh.
Utakene nopo. Ifini namaka, beta supu na moniki lamo. Adam one, peke peke, yeah. Ada ada ga ga ga.
Hey.
Ada ada, yo, yo go go go.
Wapi Gift Donald?
Adam one, ada ada ada. Ada de dio lamwaye.
Sankarabina. Woo!
Utakene nopo. Ifini namaka, beta supu na moniki lamo. Adam one, apeke peke, yeah. Ada ada ga ga ga. Ada ada yo.
Muda ni mali, ni muda ni rafiki. Tuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya Dansi la Bongo. Nilikwambia tu kwamba hiki ni kisehemu tu cha kukuonyesha vibe. Vibe halijaishia hapa, ndo kwanza tunaamsha, ndo tunachangamsha. Lakini leo tulikuwa na miondoko fulani ya nyuzi 50. Nyuzi 50 hazijafikia 100 kwa sababu hatukimbii sana, ila tunafanya muziki mzuri. Mimi naitwa Golden, journalist ya Solo Sankara.
Ouais, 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 ouais.
Mgeni wangu alikuwa ni KELLY HASO. Haso Haso.
Ah ouais.
Amperere Solo, Daddy One Touch. Wametusaidia sana kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Behind the camera, Gift Donald. Papa Gift Donald. Ciao, merci, merci.
Hey.
We.
Rumba.